Kwa sasa tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, ambapo ningependa kupatanisha huyu mwanadada Jackie. Anasema amekosana na mume wake na anasema hana amani. Kwa hivyo wacha nimpigie simu. Hebu tueleze nini ilitokea?
Sasa mimi tulikuwa tumekaa naye for 2 years. Tumeishi vizuri, lakini sasa kuna vitu zilikuwa zina happen. Saa zingine anaongea na wanawake na mimi nikiwa, saa zingine yani mauongo uongo, anapigwa mapicha akileta kwa nyumba. Hiyo kitu ikanikasirisha. Sasa mimi
Kisha mkaachana ama bado mko pamoja?
hatuko pamoja, yeye alienda akaniacha kwenye nilikuwa nakaa.
Oh, alitoka kakuacha. Okay, na akaelekea wapi?
Yuko tu area hapo maili za nini hapo Kawangware, lakini mimi sikuwahi mfuata, nijua alienda hapo
Una miaka mingapi?
27
27. Na huyu mume wako?
36.
36, eh? Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Yeah.
2 years.
Miaka 2.
Oh, 2 years. Na mna watoto?
Bado tukuwa tumefanikiwa, lakini mimi nilikuwa na wangu mwenye nilikuwa naye.
Oh, wewe ndio ulikuja na mtoto kwa hiyo ndoa, eh? Kwa hivyo
Lakini bado sikuwa nimemleta huko.
hakuna shida, hakuna shida. Kwa hivyo wewe ungependa tuongee na huyu jamaa ili arudi nyumbani muendelee na maisha kama bibi na bwana, eh?
Mimi bado nampenda, ningeomba kumwomba msamaha juu hata mimi nilimkosea juu ya kulewa.
Oh, ulikuwa unalewa, wewe ni mlevi.
Yeye ndiye alifanya nianze kulewa. Kwa sasa vitu vingine alikuwa ananifanyia zilikuwa zinafanya nione sina mtu wa kuongea naye, sina amani.
Kwa hivyo hii ulevi ndio huenda ilimkera na akaondoka.
Sasa nafikiri ni hiyo kwa sasa mimi nilianza hivyo sababu yeye akikuja hataki kuongea na mimi, anaongea na wanawake wengine kwa simu, mimi ananiona kama sanamu. Sasa nikaona kuliko ya stress nyingi, nikaanza kulewa.
Ulikuwa unakunywa pombe aina gani?
Chang'aa tu.
Chang'aa tu. Hey. Haya, Jackie, wacha tupigie bwanako simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana.
Sawa.
Usikate simu, eh? Na pia usitembee, simama mahali huko ili tuweze kumpigia kwa sababu tunampigia sasa hivi, eh?
Haya, poa.
Okay. Kwa sababu ya muda itabidi nimpigie immediately.
Hello.
Hello, hello Bwana Dickson.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Mm.
Na kupigia simu kutoka Radio Jambo. Sijui kama mahali huko unasikizanga Radio Jambo.
Yes.
Sasa kuna huyu mwanadada ametutumia SMS hapa akituambia eti alikukosea na anaomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha.
Ah. Ah.
Anajulikana kama Jackie.
Ah.
Sijui kama unamtambua.
Ah, namtambua.
Yuko hapa kwa line. Jackie, ongea na mzee.
Yes. Hello, morning my dear.
Mm.
Hello, mambo.
Poa.
Mimi nilikuwa nataka kuomba msamaha, yale nilikukosea unisamehe, kwa mimi siwezi make it without you.
Mimi siwezi kusamehe, kwani kuna mahali nilikwambia sija kusamehe?
Hujanisamea my dear, kwa ungekuwa umenisamea hata ungekuwa unaongea na mimi, lakini wewe umenyamaza tu, hutaki hata kuniongelesha.
Kusamehe ni kusamehe. Sasa tunaongea tukisema nini nyingine?
Hmm?
Ni kusamehe. Nyingine ni gani?
Sasa hiyo ni kunisamea gani kama hata nikitext huwezi kureply message yangu, nikikucall huwezi pick call.
Wewe hiyo maneno mimi nisahau, please.
Ulisahau nini sasa? Si hata mimi nishai kukosea, nishai kusamea mara nyingi, hata wewe kumbuka, hata mimi nishai kusamea mara nyingi. Mimi nataka ujue bado nakupenda na bado nakuhitaji. Si ati nimekupeleka huko ati sijui tupishane anga nini. Mimi nataka tu kukuomba msamaha. Hmm?
Sina any grudge mimi na wewe.
Okay, Bwana Dickson.
Eh.
Kwa hivyo wewe unasema ulishamsamehe Jackie na una shida yote na yeye.
No, sina.
Na what about kurudiana ili uweze kuendelea?
Kurudiana I can't.
You can't.
No.
Ushakata kauli.
Yes.
He? Alikukosea sana.
Da, najua siwezi.
Kwa sababu yeye anatuambia eti wewe ndio ulikuwa mtu wa wanawake, ikamfanya akaanza kunywa chang'aa na wewe ukaudhika na ukamwacha.
Yeah, nilimwambia hivyo na nikaikaisha. Mimi kupigana na mtu ndio siwezi.
Kupigana na mtu ndio upendi. Oh, kwa hivyo ni mtu wa fujo.
Kisha leo anataka kupigana na mimi, kwani ni mwani pigane.
Eti?
Si ndio hiyo? Kisha leo anataka mpigane, kwani nikataa.
Oh, yani ni akishalewa anataka pigane na wewe.
Mimi nimwachie tena maisha yake. Sasa mimi na
Ulimwacha aendelee na maisha yake.
yeah.
Okay, haya Jackie.
Yeah.
Umesikia Dickson anasema yeye alishakata kauli.
Najua nini Gidi? Mimi nimemsamea mara nyingi, hata anajua yale makosa ananisameanga.
Lakini umeleta patanisho na tayari tumekupatia nafasi mkaongea na tayari amekuambia msimamo wake na hata ashakata simu. Sasa sisi tunafanya namna gani?
Hajakata shauri, najua yeye ni ushauri anapewa ushauri mbaya juu yeye familia yake ndio anaweka mbele sana. Juu hata siku hiyo ndugu yake ndio walimkujia na yeye ndio mkubwa kwao. Kwa hivyo aoneshe hata familia yake heshima kwangu.
Lakini saa hii tumempatia nafasi akazungumza na hata nikamuuliza kurudiana itakuwaje? Kukusamea amekusamea, lakini kurudiana itakuwaje? Na amesema wazi.
Hajanisamea juu. Angekuwa amenisamea yeye mwenyewe angeniambia, kwa sababu mimi nikimpigia achukui simu, nikimtext hawezi kureply message.
Na ndio maana ukaleta patanisho na tukampigia akashika na akakwambia alishakata kauli, ameachana na wewe.
Sawa tu, sasa mimi sina la kusema, basi yeye atajua tu, atajua kenye nitafanya. Juu mimi hata ni vizuri basi najua kwake nitaenda kujinyongea huko kwake, ndiye ajua ameniharibia maisha. Wacha hivyo vile anajifanya hivyo, anajua mengi.
Jackie, unasema nini hewani? Ati unaenda kufanya nini?
Atajua tu, sitakudanganya sababu mtu hawezi kukufanya madharau hivyo, na yeye ndiye anajua. Mimi nimemsamea mara nyingi mara nyingi. Yeye tu yangu moja tu ya kukunywa chang'aa, na yeye ndiye alifanya nianze kukunywa, ndiye anajifanya saa hawezi kunisamea.
Jackie, usiwahi kusema kitu kama hiyo. Tunaenda kujinyongea kwa mtu, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Umesema una miaka mingapi?
27.
27, you are still young. Unaweza pata mwanamume mwingine na uendelee na maisha na ufurahi hata kushinda vile ulikuwa umefurahi kwa hii ndoa. Kwa hivyo si lazima ujilazimishe kwa mtu. Ikiwa kutaki, kubali.
Kuna madharau, mimi nilimsaidia sana, tulisaidiana, mimi napigia watu
Sasa ikiwa kuna madharau, bona unajilazimisha kwake? Eti unasema unataka kwenda kujinyonga kwake. Jamani Jackie, ikiwa na madharau si wachane naye, utafute mwingine. Na vile wanaume wako wengi hapa wako single.
Mimi bado nampenda juu sasa amenifanya niwe na pressure, amenifanya niwe na depression, mimi sijui ni nini.
Lakini hata kama unampenda na yeye hakupendi, hauwezi lazimisha mapenzi.
Ananipenda hivyo, anajifanya ni mashauri mbaya yenye amepewa na wenzake. Mimi najua tu, namjua ni watu wamemwambia mashauri mbaya, na vile tumekuwa part, nafikiria hiyo ndio imechangia na hao warembo wake wa Facebook. Sasa haina noma.
Lakini si amesema wazi hapa kwamba amekusamehe, lakini kurudiana hapo ndio shida iko Jackie.
Asijali, watu hukutana, milima ndio ikutanangi.
Jackie, usijali, ningeomba utulie, usikize maoni ya wanajambo, watakuwa wanapiga simu baada ya habari za saa 3. Usiwe na wasiwasi, au ni mambo ambayo hufanyika katika uhusiano. Ikiwa amesema hataki mambo yako, we tulia, labda siku moja ataamka tu na kupigia simu akwambie, you know what, Jackie, I miss you. Unasikia?
Haya, sawa.
Hiyo mambo unasema tunaenda kujinyonga kwake, toa kwa akili yako, eh? We endelea na maisha yako kama kawaida. Ikiwa Mungu alikuwa amepanga nyinyi wawili mtakaa pamoja, believe me, utastukia Dickson anakupigia simu na kuambia, Jackie, come here right now, I miss you.
Sawa.
Hey, ama utastukia amekuja na juala hapo kwa mlango yako na bag na kila kitu. Sawa?
Haya, naomba umwekee hiyo wimbo zini ya Harmonize inasema ni makosa gani? Yaani tangu niache baby mimi nakula mwenyewe nimechafuka sana.
Hiyo ni ngoma gani ya Harmonize? Ni gani hiyo bwana Lang'ata aweke sahihi? Na tunasema inaenda namna gani? Ati?
Nasema ni kosa gani lisilosamehewa be? Hiyo.
Hebu imba tena.
Rudi nyumbani nimejirekebisha. Hiyo.
Hiyo nafikiri kwamba Lang'ata naijua, atakuwa naitafuta alafu tukuwekee baadaye, eh?
Haya, poa.
Lakini kama vile nimekushauri, tafadhali Jackie tulia, sikiza maoni ya wanajambo, watakuwa nakupatia ushauri ili mambo yakuwe shwari. Lakini pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia, sawa?
Haya, Nimeshukuru sana.
Ikiwa ilikuwa imepangwa mtakuwa pamoja, huenda mtakuwa pamoja, sawa?
Sawa.
Haya, asante sana na uwe na siku njema.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.